Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club, tuendelee na simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Kichaa cha Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23. Pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Sehemu ya 13. Jafet alimwangalia Gerard huku akiwa na simu yake sikioni, kwani alimuona Gerard akiwa makini sana na ile simu, yaani kama mtu anayetaka kujua kile kinachoongelewa. Basi Jafet akajibu kwa taratibu kabisa.
Ndiyo, nampenda.
Gerard akadakia kumuuliza Jafet.
Ni nani huyo?
Jafet alitulia kimya kwa muda huku akiulizwa na Mama Nuru pia. Kwa hiyo Nuru utamuoa au utampotezea muda? Jafet hakujibu kwani bado alikuwa hajaongea vizuri na Nuru. Huyu mama akamuuliza tena, utamuoa Nuru au unampotezea muda? Sasa hivi Jafet akajibu.
Nitamuoa.
Gerard alisikika akipiga makofi huku akisema.
Huo ndio wanaume sasa.
Kisha Mama Nuru akaendelea kuongea. Mama yako anamnyanyasa sana mwanangu. Sipendi kwa kweli. Nataka hili jambo liweke vizuri. Hapa Jafet akamjibu.
Mama, nakuomba tuongee kesho tafadhali.
Kisha Jafet akakata simu, maana alishindwa hata namna ya kujieleza. Basi Gerard akamwangalia na kumuuliza tena.
Nani huyo Jafeti? Umesema utamuoa na unampenda. Ni nani huyo?
Jafet alimwangalia Gerard na kumwambia kwa kumdanganya.
Ah, amna, ni mama yake Monica ndio alikuwa ananiuliza. Oh, kumbe upo serious na Monica kiasi hicho eh? Nilijua pale unapita tu, kumbe unaoa kabisa.
Jafet akacheka kwa kujibalaguza, kisha Gerard akamwambia tena.
Nataka sasa likizo unisindikize kwa kina Nuru. Yaani ikiwezekana naenda kumaliza mchezo kabisa. Naenda kutoa hadi posa. Tuanze kushughulikia mambo ya harusi. Kama pesa ninayo hapa, ni mke tu wa kutumia naye hii pesa.
Jafet alijikuta akitamani kumwambia ukweli Gerard kuhusu Nuru, ila alijikuta akishindwa kumwambia ukweli. Hata alijishangaa kwa nini anakosa huu ujasiri wa kumwambia ukweli Gerard. Basi baada ya muda akaagana naye, maana Jafet hata hakutaka kuongea sana na Gerard, kwani anaona tu anamchanganya. Jafet alipokuwa anarudi hostel, aliamua sasa kupiga simu kwa ile namba ya Nuru, maana hata hakuweza kuelezana vizuri na Mama Nuru, ila hii simu iliita tu bila ya kupokelewa. Basi Jafet akiwa anakaribia hostel akapigiwa simu na mjomba wake na wakaanza kuongea naye.
Tafadhali Jafet, naomba kesho fanya juu chini tuonane tafadhali. Na kuomba sana ufanye hivyo. Sawa mjomba, nitafanya hivyo.
Jafet alifika hostel sasa na kupumzika kidogo, ila akapigiwa simu na namba mpya na kuipokea hii simu. Jafet, mambo vipi? Alijua hii sauti kuwa ni sauti ya Jenifa, maana alikuwa na sauti nyembamba. Basi akamwambia,
Una shida gani Jeni?
napata shida mwenzio, sina raha Jafeti wangu, ni wewe tu wa kunituliza mtima wangu.
Tulia huko, atakutuliza Gerard.
Kwa kweli nitamweleza kila kitu Gerard kuhusu mimi na wewe. Nipo radhi kukosa pesa zake, ila sio kukukosa wewe.
Halafu wewe Jeni, hivi kwa nini huwa unakosa akili wewe? Akili yako ina matatizo gani? Wewe ni chizi au?
Ndiyo, mimi ni chizi, tena chizi haswa. Uchizi nimeupata kwa kukupenda wewe. Sina akili kweli. Ndio maana nilifunga safari kwenda hadi kijijini kwenu Jafet. Nakupenda sana. Tafadhali okoa mtima wangu Jafet, okoa moyo wangu, nakuomba. Jafet alikata simu maana hakuhitaji tena vishawishi toka kwa Jennifer. Siku ya leo baada ya Jafet kumaliza shughuli zake, akaamua kwenda kuonana na mjomba wake kama ambavyo jana aliambiwa. Na alipofika kwenye kuonana na mjomba wake, alimkuta Monica yupo na mjomba wake. Hapo Jafet akaelewa kabisa kuwa ni Monica ndio kaenda kumshtaki kwa mjomba wake. Basi mjomba akaanza kuongea na Jafet.
Sasa Jafeti, ni kwa nini umemharibia huyo binti? Yeye anasema kuwa rafiki yake yule ndiye anayemtegemea kwa mambo mengi sana. Umemfanya binti wa watu ahangaike na akose hata pa kuishi. Kwa nini Jafeti? Kwa nini umefanya hivi?
Jafet akamwambia mjomba wake.
Mjomba, kabla ya yote hayo, ungemuuliza huyu Monica kwanza anafichiana mambo mangapi na huyo sijui shoga yake, sijui nani yake. Anafichiana naye mambo ya kijinga sana. Nimechoka habari zao. Ndio maana nimefanya hivyo mjomba. Kwa ulichofanya Jafeti, mimi kama mjomba wako sijapenda kabisa. Itabidi umuoe tu huyu binti. Mjomba, ndio.
Kisha mjomba akamwangalia Monica na kumuuliza,
Eti Monica, wewe humpendi Jafeti?
Sijui, maamuzi ni ya Jafet maana yeye ndiye anayejua mwanamke anayempenda. Mjomba akatabasamu na kusema,
Swali lingine ila jibu ni lingine. Kwa nini Monica? Mimi ni mjomba wa Jafeti na nimekuuliza hapa mbele yake nikiwa na maana kabisa. Kwani wewe humpendi Jafeti?
Huyu Jafet anampenda msichana wake wa kijijini huko anaitwa Nuru. Jafet alitulia tu akimwangalia huyu Monica anavyoropoka. Basi mjomba akamuuliza Jafet.
Eti kijijini kuna Nuru? Swala hilo dada analijua kweli?
Muda huu mjomba akashika simu yake na kumpigia mama Jafet ambaye alipokea.
Eti dada, nasikia huko kijijini kuna mwanadada anaitwa Nuru na ndiye anapendwa na Jafeti.
He, jamani, yamekuwa hayo. Huyu Jafet mbona amenikatalia sana kuhusu huyu Nuru?
Ongea naye, huyu hapa.
Mjomba akampa simu Jafet ambapo alimsalimia mama yake na kuongea naye. Jafet, niambie ukweli. Sema ukweli sasa hivi. Una mahusiano na Nuru?
Hapana mama.
Usinidanganye Jafet. Unajua unanichanganya sana wewe mtoto jamani. Unanichanganya sana. Kisha mama Jafet alikata simu na kuacha pale Jafet akiendelea mazungumzo na mjomba wake pamoja na Monica. Kwa kweli mama Jafet alichukia sana na muda huu akatoka nyumbani kwake ili kuelekea kwa kina Nuru. Na mama Jafet alipofika tu kwa kina Nuru, alimkuta mama Nuru akitaka kutoka. Basi mama Nuru akamwambia, ehe, tena afadhali umekuja, maana huu mguu ulikuwa ni kwako. Wewe mwanamke usijitambua. Mama Jafet alimwangalia mama Nuru na kumuuliza, ni sababu ipi ya kusema mimi sijitambui? Mambo ya kumchagulia mtoto mke, sijui mchumba, yalishapitwa na wakati. Hayo mambo hayapo katika dunia ya leo. Nilikuwa nakufata kukwambia kuwa achana na mtoto wangu. Ni mwanao mwenyewe ndio kanengeneka kumpenda mwanangu. Tena akasema atamuoa. Nakwambia mwanao asipomuoa mwanangu, nitakachokufanya wewe na huo ukoo wako msiojielewa, hamtanisahau kabisa. Mama Jafet akasonya na kusema, Mmekalia uchawi tu, unaweza kuroga, muone vile wachawi wakubwa na wewe na familia yako. Unadhani nani atakubali mwanawe aje kuoa kwenye familia yako ya kichawi? Sasa mchezeeni mwanangu, alafu mtauona huo uchawi wangu. Wajinga wakubwa nyie. Mnadhani ni sifa kumsumbua mwanangu eti asipendane na mwanao? Huyo mwanao ni dhahabu au kitu gani? Niondolee uchizi wako mimi hapa. Mama Jafeti na Mama Nuru wakatupiana maneno sana, na mwisho wa siku walianza kupigana hapa nyumbani kwa Mama Nuru. Kwa kweli Jennifer aliamua kukutana na Gerard, kwani aliamua kumweleza ukweli kuhusu yeye na Jafet. Gerard, naomba unisamee bure, tena nisamee sana.
Kwani vipi Jenny?
Kipindi ambacho sikuwa na mahusiano na wewe, nilikuwa na mahusiano na mtu mwingine.
Hilo naelewa, huwezi kukaa peke yako kwa kipindi kirefu.
Sasa sikia, kipindi hiki kidogo tumekuwa hatuna maelewano mazuri na mwanaume wangu. Ndio maana nikakurudia wewe, ila naumia sana kuhusu yule mwanaume.
Kwa nini?
Ni rafiki yako.
Kivipi?
Mwanaume ninayemwongelea hapa ni Jafet, na sikujua kama ni rafiki yako mpaka ile siku Jafet alifika pale ndani kwa ajili yangu. Ila baada ya kukuona wewe na ulipomuuliza kuwa na mahusiano na Monica alikubali, ila Jafet ni wangu. Mimi kama huyo Monica labda kanibia tu. Gerard alitulia kimya kwa muda na kumuuliza vizuri Jennifer.
Kwani wewe na Jafeti mlikuwa na ugomvi gani hadi mkakosa maelewano mazuri?
Sikia Gerard, nimekuwa na wewe na nikakupenda, ila kiukweli Jafet nampenda zaidi. Nimejitahidi kuficha ila nimeshindwa kabisa. Ugomvi wangu mimi na Jafet ni kuhusu msichana aliyeko kijijini kwao.
Msichana aliyekuwa kijijini kwao?
Ndiyo, Jafet kumbe alikuwa na mahusiano huko kabla hajawa na mimi. Sasa alipokuwa na mimi ndio nikaujua ukweli. Huwezi amini, nimefika hadi huko kijijini kwao na nimefika hadi kwa kina huyo msichana. Roho inaniuma sana. Jafet nampenda, ila yeye anampenda zaidi Nuru.
Huyo msichana anaitwa Nuru?
Ndiyo, anaitwa Nuru.
Unasema anaitwa Nuru?
Ndiyo.
Ndio maana.
Ndiyo maana nini Gerard?
Hapana. Ila nakuomba jambo, usimwambie Jafet kama umenieleza kuhusu Nuru.
Kwa nini?
Nataka mimi na wewe tufanye jambo. Nisaidie jambo moja tu.
Jambo gani?
Si umesema kuwa ulifika hadi nyumbani kwa akina Nuru?
Ndiyo, nimefika ila sikumkuta yeye, zaidi ya mama yake. Yeye alikuwa ametoka, ila nimefika kwao tena sio mara moja.
Sawa. Naomba nipeleke kwa akina Nuru.
Unataka kwenda kufanya nini?
Utajua tu nikifika huko huko. Tena sitaki tucheleweshe wakati. Naomba kesho twende huko kwa akina Nuru tafadhali. Naomba unisaidie kwa hilo.
Na wewe utanisaidia kwa Jafet?
Ndio, usijali kuhusu Jafet.
Basi Jennifer alikubali tu, ingawa hakujua kuwa ni kitu gani ambacho Gerard alikihitaji kwa kina Nuru. Kwa kweli Jafet hakufika mwafaka na mjomba wake kuhusu Monica, ingawa bado hakukubali pale kwa mjomba wake kuwa kweli ana mahusiano na Nuru, akihofia mjomba wake kufikisha ujumbe kwa mama yake na kusababisha balaa. Basi kwa muda huu wakaagana na kila mmoja akaondoka zake, ambapo moja kwa moja Jafet alirudi zake hosteli huku akiwaza mambo kadhaa.
Halafu yule Monica ananitaka yule. Nilimuhisi tu toka mwanzoni, ila yule na Jennifer ni bora yule, ila kiukweli mimi nampenda Nuru, maana wote hawa na waona takataka tu. Kwa kweli nampenda sana Nuru. Nampenda sana. Da.
Ila sijui kwa nini mama yangu anamchukia Nuru. Alafu mama yangu na yeye nampenda sana hadi nakosa maamuzi mimi. Yule ni mama yangu, kanibeba tumboni kwake miezi 9, kanilea kwa shida sana hadi nimekuwa mtu mzima sasa. Nampenda sana mama yangu kiasi kwamba sihitaji kumpa maneno ya kumuumiza kabisa. Nakosa maamuzi sababu nampenda sana mama yangu na ndio kila kitu kwangu.
Mara simu ya Jafet ikaanza kuita. Akaangalia na kuona ni Martha. Moja kwa moja akahisi labda Martha amekutana na Nuru, basi akapokea na kuongea naye. Kaka, kuna tatizo huku.
Tatizo gani?
Mama yupo hoi, amelazwa hospitali. Amepigwa vibaya sana na mama Nuru. Jafet alijikuta ameganda tu na hii simu kwenye sikio lake. Basi mdogo wake Martha akamshtua Jafet. Kaka, mbona husemi kitu?
Sasa niseme nini? Nimebaki kushangaa. Kwani imekuwaje hadi mama kupigwa na mama Nuru?
Kaka, hatuwezi kuelewana kabisa. Na kuomba tu huje huku nyumbani, maana hali ya mama sio nzuri kabisa. Ingawa ilikuwa ni usiku, ila Jafet hakuwa na namna zaidi ya huu muda kuamua tu kwenda kwa mjomba wake ili apate kuzungumza naye kuhusu hili jambo. Jafet alifika kwa mjomba wake ambapo mjomba alimwambia.
Tena nilitaka nikupigie simu muda sio mrefu Jafet. Nimepigiwa simu na Michael huko, inasemekana hali ya dada sio nzuri. Sasa inabidi Jafet uende. Sasa mjomba, kwa sasa sipo vizuri kifedha. Hivi kati ya mama yako na pesa kipi kina umuhimu? Hivi nyie watoto ni vipi? Kwa kweli dada alizaa makopo tu, kahangaika na nyie ila hamna msaada kabisa. Jamani mjomba, si unajua mimi ni mwanafunzi? Huo wanafunzi wako mimi haunisaidii kitu. Nitakupa nauli ya kwenda, wewe ni mwanaume utajiongeza nauli ya kurudi. Nimemaliza.
Na hapo hapo mjomba alitoa pesa na kumkabidhi Jafet ambaye aliondoka hapa nyumbani kwa mjomba wake akiwa hajielewi kabisa. Jafet alirudi hosteli, ila aliamua kumpigia simu rafiki yake John na kupata kuonana naye, kisha akamwambia kuhusu hali ya mama yake.
Yaani hapa nimechanganyikiwa balaa. Nasikia mama yangu amelazwa hospitalini, ni mgonjwa sana. Hata sijui pa kuanzia. Pole sana. Sasa utafanyaje? Nataka niende kijijini kwetu nikamwangalie mama. Hilo ndilo la msingi na muhimu, maana mama ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Wamehangaika sana hao mama zetu. Lakini tatizo pesa. Yaani natafuta mtu hapa nikopeshe tu kidogo hela, zikitoka namlipa. Na wewe una matumizi siku hizi balaa. Mimi nitakukopesha 50,000 bila shaka zitakusaidia kidogo. Asante sana John.
Basi John akamkabidhi pale 50,000 na hata Jafet hakutaka kupoteza muda, kwani usiku huo huo aliamua kuondoka kwa kwenda kupanda magari ya kuungaunga ili aweze kufika kijijini kwao. Asubuhi na mapema ambavyo Jennifer alipanga na Gerard, basi kwa muda huu wakaamua kuondoka na walitumia gari binafsi la Gerard kuelekea huko kijijini kwa kina Jafet ili wafike nyumbani kwa kina Nuru. Basi wakiwa kwenye gari, Jennifer alikuwa akimsifia Gerard. Kwa kweli Gerard, Mungu kakusaidia sana. Umepata mafanikio ndani ya muda mfupi sana.
Siku zote wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa. Nimehangaika sana, nimedharaulika sana, ila kwa sasa naheshimika.
Kweli kabisa, hongera kwa hili jambo.
Asante, ila kwa nini hutaki kuwa na mimi ingawa nina mali zote hizi?
Gerard, tuongee tu ukweli. Hata wewe unataka kuwa na mimi kweli? Nimeanza lini mahusiano na wewe? Mbona ni muda mrefu sana, ila simjui hata ndugu yako mmoja. Hata rafiki yako tu sikubahatika kumjua. Halafu jana nimekwambia kuhusu mimi na Jafet, hata hukushtuka wala nini. Halafu nijidanganye kuwa unanipenda jamani Gerard? Hapana, mimi unipendi, ila yupo unayempenda.
Kwa hiyo wewe unaamini kuwa Jafet anakupenda?
Ndiyo, yani Jafet nawajua ndugu zake karibia wote.
Nyumbani kwa kina Jafet nimekaa mimi. Nimehudumiwa na mama yake, tena na roho nzuri sana. Yule mama na upendo wa ajabu sijapata kuona. Hadi naondoka pale bado nilikuwa natamani kuendelea kubaki pale. Kitendo cha mimi kufika hadi nyumbani kwa kina Jafet kinanidhihirishia kuwa Jafet ananipenda kweli mimi.
Mbona sasa unamshutumu Nuru kuwa anaharibu mahusiano yenu?
Nuru ni mchawi. Hata mama yake Jafet analijua hilo, na ndiye aliyeniambia hilo. Wanahisi Nuru kamroga Jafet.
Hapana, Nuru hawezi kuwa mchawi. Hujakaa na Nuru wewe, humjui Nuru.
Kwa hiyo wewe ndio unamjua Nuru zaidi?
Swadakta, namjua vizuri sana Nuru. Ni binti mpole na mwenye heshima na upendo wa kweli, na ana uwezo wa kupendwa na yoyote yule.
Do, kwa hiyo na wewe unampenda Nuru?
Hebu tuachane na hizo habari Jeni. Hebu tuendelee na safari yetu kwa amani.
Basi Gerard akaendelea kuendesha gari huku akiweka mziki kwenye gari ili wapate kuliwazika. Kwenye mida ya saa 5 asubuhi tayari Jafet alikuwa kijijini kwao na moja kwa moja akaenda nyumbani kwao ambapo alimkuta mdogo wake Martha akiandaa chakula. Basi akamsalimia pale na kuanza kuongea naye.
Sasa vipi hali ya mama?
Hapa ndio namwandalia chakula cha kumpelekea mchana huu kaka. Kwa kweli hali ya mama sio nzuri.
Hebu nieleze vizuri Martha.
Mama ndio anajua, ila amepigwa na Mama Nuru. Yaani inavyoonekana Mama Nuru amempiga sana mama.
Du, basi twende pamoja huko hospitali.
Basi Martha alipomaliza kuandaa chakula ndipo alipoondoka na Jafet kuelekea naye hospitali. Walipofika hospitali moja kwa moja walienda wodini na Jafet alimwona mama yake akiwa kitandani, ambapo mama Jafet alipomwona Jafet machozi alimtoka. Basi Jafet alisogea na kumkumbatia mama yake, kisha mama Jafet akaanza kuongea. Yaani swala zima la kukulinda wewe mwanangu ndio linafanya mimi nipigwe kiasi hiki. Mimi nidhalilishwe kiasi hiki. Hivi kweli mimi ni mama yako Jafet? Napigwa sababu yako Jafet. Jafet alimkumbatia mama yake huku akimwomba msamaha.
Naomba unisamehe mimi mama. Kwani imekuwaje?
Sitaki kuongea sana, ila hali yangu bado sio nzuri. Siku zote na kutegemea kuwa wewe ndiyo mwanangu mkubwa, ila ndio natendwa hivi mimi. Nenda mwenyewe huko kwa kina Nuru ukamuulize mama Nuru na sio mimi, maana yule ndio mama yako.
Jamani mama.
Ondoka, ondoka Jafet. Jafet alihitaji kuendelea kuongea pale na mama yake, ila na manesi nao wakaja kumuondoa huku akisema muda huu wa mchana huwa hawaruhusu watu wengi kumwangalia mgonjwa. Kwa hiyo alibaki Martha tu na mama yake pale. Jafet alihisi vibaya sana kwenye moyo wake kutokana na mama yake alivyokuwa akiongea. Kwa hiyo moja kwa moja alienda kwa kina Nuru. Jafet alipofika hapa kwa kina Nuru alimkuta tu mama Nuru amekaa kwenye kibaraza nje ya nyumba. Basi alimsogelea karibu na kumsalimia, ila mama Nuru akamwambia, halafu mwambie mama yako awe na heshima. Awe na heshima na familia za watu.
Kwani imekuwaje mama yangu jamani?
Sio mama yako mimi. Ungemuuliza mama yako hilo swali.
Sasa nimuulize nani? Ikiwa mama anasema nije kukuuliza wewe, alafu wewe unasema nimuulize mama. Kwa hiyo nimuulize nani?
Mama Nuru alitulia kidogo na kumwambia Jafet, sikia wewe kijana, sijakulazimisha mimi kumpenda binti yangu. Mama yako alimpiga mwanangu na sikupenda kabisa. Hadi nikamkataza Nuru kuwasiliana na wewe na nikamnyang'anya hadi simu, ila wewe ukawa unampigia sana. Nikamwambia Nuru nahitaji kujua ukweli, ila akawa ananificha. Nikabahatika kuongea na wewe, nikakuuliza kama unampenda Nuru, ukajibu ndiyo. Nikakuuliza kama utamuoa, ukajibu ndiyo. Mimi kama mzazi nikaridhika kidogo, ingawa sio sana, ila nikaridhika. Mama Nuru akatulia tena na kuendelea. Jana nimeshangaa kumwona mama yako hapa, amekuja na jazba ya hali ya juu sana.
Anatukana ovyo ovyo, mara atuite wachawi, sijui nini na nini. Kwa kweli sikupenda kabisa. Ndipo alipoanza kupigana na mimi. Kiukweli mama yako sio mstaarabu kabisa. Jafet akapumua kidogo na kusema,
Sasa mmepigana au umempiga?
mimi nampiga vipi mama yako? Tumepigana. Hapa nilipo nina alama zake. Kaondoka hapa akiwa na kisirani chake, huku akisema hayajaisha wala nini. Kwa kweli mama yako simuelewi. Na wewe unatakiwa kuwa na msimamo. Simama kama mwanaume. Kama unampenda kweli Nuru, muweke wazi mama yako. Ni aibu na fedheha ya watu wazima kama mimi na mama yako kupigana. Jafet akatulia, maana suala la kupigana tena hakulielewa zaidi ya yeye kuelewa kuwa mama yake kapigwa na mama Nuru. Basi Jafet akaaga hapa, ila wakati anaondoka akakutana na Nuru na kuamua kutoka naye ili akaongee naye vizuri kuhusu hili swala. Jafet alikaa kuzungumza na Nuru kuhusu swala la mama yake kupigwa na mama Nuru.
Unajua mama yangu amelazwa sababu ya kupigwa na mama yako.
Haya mambo sasa makubwa Jafet, yamefikia hapo.
Sijapenda kabisa. Ina maana wewe hukuwepo wakati tukio hilo likitokea?
Nilifika na kuwakuta wakipigana, nikawa nawaamulizia. Hata mimi nilipigwa na mama yako. Wakati wakipigana tena, mama yako aliondoka kwa jazba sana. Alisema kuwa kama moto ndio kwanza tumeuchochea. Kwa kweli sielewi unavyosema amelazwa, hata nashindwa kuelewa kabisa. Kwa hiyo hadi amelazwa?
Na inasemekana mama yako kampiga sana. Haya mambo yataisha lini sasa?
Sijui Jafet, ila nadhani wewe ungeweka familia yako wazi kuhusu mimi.
Hebu fikiria Nuru, hawajui tu, halafu mambo yapo hivi. Je, wakijua itakuwaje?
Kwa mimi nadhani itasaidia Jafet kuliko hivi. Mama yako ana hasira sana na familia yetu, hata sijui ni kwa nini, ila ana hasira sana.
Kwa kweli hapa sielewi kabisa. Ngoja niende nyumbani, alafu nirudi tena hospitali kumwangalia mama. Hadi sielewi. Haya mambo yataisha lini na yataishaje? Sielewi kabisa. Yule ni mama yangu na wewe ni msichana wangu. Hata sielewi.
Basi wakawa wanaongea ongea hapa kabla ya kuagana ili Jafet aende tena hospitali. Ila kwa haya maelezo tu Jafet alianza kupata mashaka kuwa mama yake amefanya mchezo, na akahisi kuwa mama yake atakuwa lazima amepanga njama tena na Jennifer, ila hakuwa na uhakika na wazo lake. Gerard na Jennifer walifika nyumbani kwa kina Nuru na kumkuta mama Nuru akiwa nje. Basi mama Nuru akamwambia Jennifer, "Yaani wewe binti umekuja tena? Hivi mwanangu amekukosea nini wewe? Tafadhali mwache Nuru kwa amani. Naomba uondoke. Jambo moja tu halijaisha, tayari mnataka kuniletea mapicha picha mengine. Sitaki, naomba uondoke." Yaani Jennifer hata alishindwa kujieleza kabisa kwa namna ambavyo aliondolewa na huyu mama. Basi Gerard aliamua kuondoka na Jennifer hadi kwenye gari na kumuuliza,
Inaonyesha ulifanya fujo eh?
"Kiukweli nampenda sana Jafet. Yaani sana, na ninaumia mno kuhusu Jafet. Nilifika hapa na kuongea maneno makali sana, ndio maana huyu mama hataki kuniona.
Pole sana.
Asante, ila nakuomba jambo moja tu, nisindikize niende kwa kina Jafet."
Oh, hapo sawa. Ngoja nikupeleke, alafu mimi nije huku kwa kina Nuru kujaribu kuongea na huyu mama yake, alafu nitakupigia simu na kukufata.
Sawa. Basi Gerard aliondoka pale kwa kufuata maelekezo ya Jennifer hadi nyumbani kwa kina Jafet na kumshusha hapo, alafu yeye kwenda zake tena kwa kina Nuru. Jafet alifika hospitali tena kwa ajili ya kumuona mama yake, ila akapewa habari kuwa mama ameshapewa ruhusa ya kurudi nyumbani. Alifurahi kwa hilo na kuanza kuelekea kwao huku akiongea mwenyewe.
Ina maana mama alipigwa na mama Nuru hadi kulazwa? Hii hainiingia akilini hata kidogo, na ukizingatia huyu mama ameshawahi kunifanyia mchezo na Jeni. Kama moja ya michezo yake hii, kwa kweli sitopenda kabisa.
Jafet alitembea hadi kufika nyumbani kwao na kuingia ndani.
Ila alishangaa sana kupokelewa na tabasamu zito toka kwa Jennifer. Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club, usikose kuendelea sehemu inayofuata. Unadhani nini kitaendelea?